Wetu hodari. Tunamshukuru Mungu Baba kwa kutupatia mchungaji. Waumini wote tumshangilie mchungaji wetu hodari. Waumini wote tufurahi kumpata huyu mchungaji. Tupigie vigelegele na nyimbo, tumwimbie kwa shangwe kubwa. Askofu wa kwanza wa jimbo letu ni Bernardin Mfumbusa. Askofu wa kwanza wa jimbo letu ni Bernardin Mfumbusa. Tunamshukuru Mungu Baba kwa kutupatia mchungaji. Waumini wote tumshangilie mchungaji wetu hodari. Tunamshukuru Mungu Baba kwa kutupatia mchungaji. Waumini wote tumshangilie mchungaji wetu hodari. Ni neema zake Mungu Baba kutujalia mapaji yake. Tunamshukuru Mungu Baba mwema na kumwomba baraka zake. Askofu wa kwanza wa jimbo letu ni Bernardin Mfumbusa. Askofu wa kwanza wa jimbo letu ni Bernardin Mfumbusa. Tunamshukuru Mungu Baba kwa kutupatia mchungaji. Waumini wote tumshangilie mchungaji wetu hodari. Tunamshukuru Mungu Baba kwa kutupatia mchungaji. Waumini wote tumshangilie mchungaji wetu hodari. Atukuzwe Mungu Baba mwema na Mwana na Roho Mtakatifu, kama mwanzo na sasa na siku zote na milele milele yote. Askofu wa kwanza wa jimbo letu ni Bernardin Mfumbusa. Askofu wa kwanza wa jimbo letu ni Bernardin Mfumbusa. Tunamshukuru Mungu Baba kwa kutupatia mchungaji. Waumini wote tumshangilie mchungaji wetu hodari. Tunamshukuru Mungu Baba kwa kutupatia mchungaji. Waumini wote tumshangilie mchungaji wetu hodari.
Nayaweza yote katika yeye anipaye nguvu. Mhashamu Baba Askofu Bernardin Mfumbusa, mwanashangwela wetu, pamoja na wadaraja lako, ndugu zangu wapendwa katika Kristo, leo hii ni Jumapili ya 28 ya mwaka A. Na katika Jumapili hii ya 28 ya mwaka A imempendeza Mwenyezi Mungu kuona kwamba tukutane hapa kwa lengo na shabaha ya kusali pamoja na washangwela wetu ambao wanaadhimisha sala ya shukrani kwa Mwenyezi Mungu aliyowezesha kufikisha sasa miaka 25 katika utume wao. Na katika masomo ambayo tumeyasikia siku hii ya leo, yanatoa mwaliko wa pekee wa kuonja furaha yenye shukrani kwa Mwenyezi Mungu kwa mwaliko na ukarimu ambao anampatia kila mmoja wetu na anamwonyesha kila mmoja wetu. Tofauti tu pengine ni namna tunavyoitikia mwaliko huo. Lakini katika somo la kwanza tuliosikia kutoka kitabu cha Nabii Isaya, tunaambiwa kwamba tumeandaliwa vinono mlimani kwa Bwana. Twende tukale vinono hivyo, tukasherekee urojorojo wake na hata vinywaji vinavyowekwa mbele yetu. Na hiyo ndiyo karamu ambayo Mwenyezi Mungu ametuandalia katika uzima wa milele. Inawezekana sana wengine wetu tumefika hapa Kondoa Uaskofuni, na hasa tuliposikia anaadhimisha jubilei ya miaka 25 na amewashirikisha na wana jubilei wenzake katika daraja la upadre. Basi na sisi inawezekana udelele kuanza kututoka, tukasema kwamba afadhali tujiwahi, twende na sisi tukashiriki vinono vilivyoandaliwa. Kondoa twaweza? Basi tunashukuru kwamba leo hii mtatuwezesha kwa namna mbalimbali, na tunapongeza maandalizi haya ambayo mmeyafanya. Muhimu katika somo lile la Isaya sura ya 25 ni hili kwamba tazama, huyu ndiye Mungu wetu, ndiye tuliyemngoja atusaidie, na tumshangilie na kufurahia wokovu wake. Jubilei hii inatupatia nafasi ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, inatupatia nafasi ya kumshangilia Mwenyezi Mungu, na hatumshangilii na kumtukuza kwa jambo lolote lile, lakini zaidi sana kwa sababu kwa njia ya mwanaye wa pekee Bwana wetu Yesu Kristo ametustahilia wokovu na ametushirikisha wokovu huo. Ndicho ambacho tunakiona kinatawala katika somo hilo ambalo linafanana sana na likaribiana kwa ukaribu kabisa na Injili tuliyoisikia, Injili kutoka Mathayo sura hiyo ya 22, kwamba Mwenyezi Mungu ametuandalia karamu kama vile wengi wetu katika familia mbalimbali tunaandaa harusi kwa ajili ya wanetu ili waweze kuanza maisha mapya katika kuishi kwao hapa duniani, waanzishe familia zao. Na kitu hiki tunakipongeza na kinatuchukulia muda na fursa mbalimbali ili kuhakikisha kwamba tunakifanikisha. Na sasa huu mfano Yesu anaotoa analinganisha maandalizi ambayo Mwenyezi Mungu anayafanya kwa ajili ya wale wanaomcha, kwa ajili ya wale wanaomwamini, kwa ajili ya wale Ambao wamekubali mwaliko wake na kuitikia. Ndugu zangu, sisi kama Wakristo tunakubali mwaliko huo na kuthibitisha kwamba tunakubali mwaliko huo kwa kubatizwa kwetu. Hiyo ndiyo nafasi ya kwanza kabisa. Na ubatizo ule una masharti, na masharti yale tunayapata ni kuenenda kwa kadri ya maagizo na maelekezo ya Mwenyezi Mungu kwa kushika amri zake na kuziishi na kuzitenda. Sasa haitoshi tu kubatizwa, ni lazima tukisha kuwa Wakristo tudhihirishe imani hiyo katika maisha yetu ya kila siku. Tudhihirishe imani hiyo katika kuchukua nafasi mbalimbali katika kanisa, maana tunabatizwa katika Kristo Yesu ndani ya kanisa lake, na ubatizo ule ni mwaliko wa kuishi yale ambayo ni mapashwa yetu kama Wakristo. Na katika Injili ya leo mtu anaweza kujiuliza maswali mengi sana, na kati ya hayo ni pamoja na hili kwamba je, hivi huyu mfalme alitenda haki kweli kwa yule bwana aliyeitikia mwaliko wake? Lakini kasoro tu ikawa ni kwamba hakuwa na vazi la harusi. Katika mila na desturi za Kiyahudi, alipokuwa anaalikana, basi walikuwa wanatayarisha mambo kadha wa kadha au madhehebu, utaratibu ambao kila mmoja alipashwa kuzingatia, ikiwa ni pamoja na kunawa kabla hujaingia kwenye chumba cha sherehe au cha harusi, ikiwa ni pamoja kama vazi lako basi naona liko hivi hivi, basi wale matajiri walikuwa wanaweka kando mavazi rasmi kwa ajili ya wale ambao wanakuja kwa sherehe husika. Na mimi napenda nimshukuru Baba Askofu pamoja na jopo lake la uongozi na ninyi wanakondoa kwamba kweli mnaweza, mmetuandalia mavazi rasmi kabisa ambayo tunaposherehekea sherehe hii basi tunaonekana tofauti kidogo na vile wakati mwingine tunaingia kanisani na mavazi mchanganyiko mchanganyiko, lakini ona wana jubilei na sisi wengine waalikwa wa meza kuu pale tunavyopendeza. Basi na Wayahudi walikuwa na desturi za namna hiyo. Sasa huyu bwana alipokuja harusini tu akasema ngoja ni waiwai kiti maalumu kabla wengine wajajaa pale, akawa amekosea taratibu. Sasa akaulizwa, wewe ndugu yangu, unafikaje humu bila hata kufuata taratibu? Basi akasema hebu muondoe huyu, anaweza kutuvurugia sherehe zetu, maana si mwenzetu, hafanani fanani na sisi. Basi akatolewa nje, akatendwa kitendo. Sisi ndugu zangu, kama wafuasi wa Kristo Yesu, tunao utaratibu ambao tunauzingatia kwamba tukishabatizwa tunapewa na majukumu, na majukumu yale tunaanzisha pale tunapowapatia sakramenti ya kipaimara, tukiwalika na kueleza kwamba sasa mnakwenda kuwa maaskari wa Kristo Yesu, kutetea utemi wa Kristo Yesu, ufalme wa Kristo Yesu. Na si hiyo tu, ni kwamba katika utetezi ule kuna ngazi mbalimbali ambazo bila shaka watu tunaweza tukazifikia, ikiwa ni pamoja Na kuchukua nafasi kwa miito mbalimbali tunayokuwa nayo katika kanisa ili kuhakikisha kwamba utendaji wa kanisa unaendelea. Na ndiyo maana wengine basi wanakuwa ni wanakubali kuwa makatekista, kufundisha imani yetu, kutusindikiza sisi Wakristo. Wengine ni watawa wanaoyatolea maisha yao katika mwito mtakatifu, wakionesha matumaini ambayo kila Mkristo anapashwa kuwa nayo kwamba kuna uzima baada ya safari yetu ya hapa duniani. Wachilia mbali mapadre na wachungaji wetu ambao kazi yao kubwa ni kutufundisha, kutumegea neno la Mungu, kutugawia sakramenti na kutuongoza katika maisha yetu ya Kikristo. Ndio maana mapadre hawa tunawaita kwa neno rahisi na fupi, lakini lenye uzito wa kina kabisa, kwamba ni baba zetu. Hawana wana wao wa pekepeke wa kuzaa wao wenyewe, lakini wana taifa la Mungu wanaloliongoza ambao ndio watoto wao. Kwa hivi ni majitoleo makubwa, lakini majitoleo haya hayaji kwa bahati nasibu. Majitoleo haya yanakuja katika malezi ambayo mtu anayapata, na kutokana na malezi yale anayapata anafikia mahali anaamua sasa yeye aishi vipi katika kanisa la Mwenyezi Mungu, akiwa ameingiana na akaafiki kuchukua mwito huo wa upadre, basi askofu wake anamdarakisha kipawa hicho cha kuwa mshirika katika shughuli ya unabii, ya ukuhani na ufalme au na kutawala au kuongoza wana kanisa wenzake katika mambo yale yanayomhusu Mwenyezi Mungu. Ndivyo tunavyofanya. Sasa mshangwera wetu pamoja na wenzake walipofikia hatua hiyo ya kuona kwamba mwito wanaokuwa nao ni kweli mwaliko wa Mwenyezi Mungu, walijichagulia kila huyo kauli mbiu yake. Mshangwera wetu ambaye tuko hapa katika jimbo lake aliona atafakari kwa kina mafundisho ya Mtume Paulo katika waraka wake kwa Wakorinto, waraka wa pili kwa Wakorinto sura ya 12 mstari wa 9. Na Paulo mtume baada ya kutafakari kwa kina sura hiyo ya 12 alikuja na hitimisho hili kwamba naweza neema yako yanitosha, kwamba hatuingii hali hii ya upadre kwa maamuzi tu ya mtu binafsi na utashi wake na akili yake, lakini kwa sababu anayatii maongozi ya Mwenyezi Mungu, analitii neno la Mwenyezi Mungu, anaukubali mwaliko ambao Mwenyezi Mungu anampatia. Na Mwenyezi Mungu anapomwalika mtu anamwezesha vile vile kutimiza kile anachomwalika kwacho, alimradi yeye mwenyewe awe tayari kupokea neema hizo, mibaraka hiyo ambayo Mwenyezi Mungu anamshirikisha. Hivi ndivyo tunavyosoma katika hiyo waraka wa pili kwa Wakorinto Sura ya 12 mstari wa 9. Ndiyo kauli mbiu ambayo mshangwela wetu anayo, neema yangu yanitosha. Aliyaona yote yale ambayo yanaweza kumkabili katika utume wake huo kama padre, lakini akajiweka chini ya maongozi ya Mwenyezi Mungu na akamwambia, Bwana wangu, neema yako ndiyo inayoniwezesha kuwa hiki ambacho nimechagua kukifanya au kukiishi katika maisha yangu. Ni ndivyo ambavyo hata tumesikia mlio wake wa namna hiyo katika somo letu la pili, waraka kwa Wafilipi sura ya 4 mstari huo wa 12 na kuendelea, kwamba ninaweza yote katika yeye anitiaye nguvu. Kwa hiyo napaswa kuwa tayari kuendelea kuishi tukiwa na matumaini katika uweza wa Mwenyezi Mungu. Ndivyo Paulo mtume anavyosisitiza vile vile katika waraka wake kwa Waefeso sura ya kwanza mstari wa 17 mpaka wa 18. Na hii ni hekima na busara ya zamani kabisa ambayo tunaikuta katika nafsi ya Nabii Musa. Nabii Musa ana historia au wasifu ambao kwangu mimi unanivutia kwa kiasi fulani, kama sio vikubwa tu. Yeye Musa alikuwa na vipindi vitatu katika maisha yake, na inawezekana hata sisi tunaweza kuwa na vipindi hivyo. Unazaliwa, unaoa au unaolewa, unafanya kazi, unastaafu. Kama rafiki yangu na mzee wangu Jaji Lububa aliyo hapo mbele yetu na wengine wa aina hiyo. Kwa hiyo nao naweza kuweka vipindi vyao katika hatua mbalimbali, naweza kuwa hatua 4 au 3, lakini huyu Musa alikuwa na vipindi vitatu muhimu, na kila hicho kilikuwa na changamoto zake ambazo si rahisi kuzikabili kama mtu uko tayari kujitegemeza kwa nguvu nyingine ambayo haimo katika mamlaka na madaraka yako mwenyewe. Alipozaliwa tunajua hadithi ilivyokuwa. Ilikuwa ni katika mazingira magumu kabisa ambayo watoto wa kiume walikuwa wanauawa. Mama yake akamtengenezea safina, akamtupa mtoni, akawa anaelea huko mpaka alipookotwa na binti wa mfalme, na baadaye akakua na akawa kwa kweli kwenye ikulu ya Farao, na kaishi hapo kupata madaraka na mamlaka mpaka kama miaka 40 hivi. Basi baadaye alipokuwa anavinjari, anatembelea kuona himaya ya Farao inakwendaje, akakuta kuna ugomvi kati ya Myahudi na Misri, wanapigana vibaya kabisa, karibu kuuana. Basi damu nzito kuliko maji, akaenda kumtetea yule Myahudi, na katika utetezi ule basi wakamzidi nguvu, labda kwa wawili dhidi ya moja, basi yule bwana akawa amefariki. Sasa ikawa ni nini sasa? Akatoka tena siku nyingine akakuta Wayahudi wanapigana wao kwa wao. Basi akataka kuamua, akasema, we nataka kutufanya kama ulivyomtenda Ni majuzi majuzi tu, na sasa na wewe unataka kutuangamiza. Akaona kumbe ameshajulikana, akatoroka. Akaona hapo angeingia matatani, akatoroka akaenda kwa mjomba wake Yethro huko Midiani akakaa. Sasa akapewa jukumu kutoka ikulu na kwenda kuwa mchunga kondoo. Anachunga kondoo huko, basi na hali za uchungaji unazijua, tena jangwani. Sasa siku ya siku anakwenda, yuko machungani, anaona kichaka kinawaka moto, anakitazama kwa makini, anajuvia, anakwenda na anasikia sauti inatoka kwenye kichaka kile, inamwambia, vua viatu vyako, mahali hapa unaposimama ni mahali patakatifu. Basi akafanya hivyo kwa unyenyekevu kabisa na kicho, akasikiliza nini kinachofuata, na akaambiwa, nimeona kilio cha watu wa taifa langu Israeli kimenifikia, na wewe sasa nakutuma uweze kwenda kuwa mjumbe, uokoe wana wa Israeli kutoka utumwani mwa Farao. Akakumbuka yaliyompata, kwa nini alikuwa amekimbia. Akasema, hivi mimi mbona siko msemaji? Nitaweza kweli kumkabili Farao? Akaambiwa, akasema utaweza tu, utawezeshwa. Akasema kwanza, njia mojawapo takupatia nduguyo Haruni, mwende wote, alafu mfanye utetezi mbele ya Farao. Walipofika kwa Farao, kwa kweli walianza utetezi ule na wakatetea sana kwa nguvu, kwa namna mbalimbali, lakini ilibidi waanze kwa kujulisha wana wa Israeli nini liliokuwa jukumu lao, na wakawaeleza kwamba wametumwa. Akasema, umetumwa na nani? Asema, hata mimi swali hilo niliuliza nilipokuwa natumwa, nikaambiwa na yule aliyenituma ambaye alidhihirika katika kichaka cha moto kinachowaka kwamba yeye ni yeye, mimi ndiye niliye. Akasema hiyo ni kitu gani? Sasa nikauliza tena, akasema hilo ndilo jina langu, na wewe uende ukatimize hayo ambayo ninakuambia. Na basi wakamkubali, lakini kwa shingo upande, hawakuamini sana kwamba ndivyo au ni nini. Si akaenda kwa Farao akamwambia haya, Bwana Mungu wa Waebrania ametutuma nasi, basi tupe ruhusa twende mwendo wa siku 3 jangwani ili tumtolee dhabihu Bwana Mungu wetu. Kitabu cha Kutoka sura ya 3 mstari wa kwanza mpaka wa 19, unaweza kusoma utayakuta hayo ambayo tumekuwa tukiyaeleza. Sasa Musa alikwenda si kwa sababu alikuwa anajua yote yatakayotokea kwa uhakika kabisa, lakini aliamini kwamba huyu anayemtuma Mungu wa Ibrahim, Mungu wa Isaac na Mungu wa taifa zima la wana wa Israeli, Mungu wa Yakobo, atamwezesha katika yale ambayo ni mapenzi, ni wajibu, ni jukumu ambalo anampatia kulitekeleza. Imani na matumaini katika uwezo wa Mwenyezi Mungu vilimwongoza Musa.
Tunajua kwamba aliwakomboa Musa, aliwakomboa wana wa Israeli na akawaongoza jangwani kwa miaka mingine 40, kipindi cha tatu. Na tunaambiwa kwamba alikufa akiwa na umri mkubwa kama miaka 120 hivi, na lakini macho yake yalikuwa bado yanang'aa, ila hawajui alikozikwa mpaka siku hii ya leo, kama alipotea tu huko jangwani basi akawa ameishia, lakini ametimiza wajibu ambao Mwenyezi Mungu aliyompatia. Sasa ndugu zangu, katika kwa kwetu mapadre, kwanza tunastaajabia ukuu wa kazi hii ambayo Mwenyezi Mungu anatushirikisha. Tunavutiwa nayo, tunakwenda tunauliza waliotutangulia na wanatuelekeza, na hatimaye na sisi tunakubali. Lakini tunakubali kazi ambayo ni nzito sana. Tunakubali kama vile Musa alivyokubali, kwa sababu tunaamini kwamba Mwenyezi Mungu atatuwezesha. Mwenyezi Mungu anazo neema zake ambazo zitatuwezesha kutimiza wajibu hizo. Na kila padre ana vipindi. Mshangwera wetu nadhani alipata upadre akiwa na miaka 30 hivi, miaka 25 iliyopita, hesabu ya kawaida ni miaka 55 hivi sasa. Na katika miaka hiyo, kati ya hiyo 7, yeye ni askofu wa jimbo hili la Kondoa. Ni hatua nyingine ambayo Mwenyezi Mungu amemshirikisha katika maisha yake, katika uhai wake, kwamba ulikubali kuwa padre, hebu uwe msimamizi wa eneo kubwa zaidi la pekee kwa ajili ya wokovu wa wanakondoa. Basi alipokuja hapa kwenu akasema, Kondoa twaweza. Mlisema nini? Mlisema mnaweza, na kwa kweli mnaweza, mnazidi kuwezeshana, na hivi ndivyo utume wake ulipo sasa, kwamba ana kipindi cha kuzaliwa na kusoma na kufanya kazi katika vyuo vyetu na mahali pengine ambapo mama kanisa alimtuma au taifa, lakini vile vile ana wajibu sasa wa kuliongoza jimbo la Kondoa pamoja nasi wanabaraza katika baraza letu la maaskofu Katoliki wa Tanzania. Tunashirikiana katika hili na kwa kweli tunahusudu na kushangilia utume na kazi yake anayoifanya mshangwera wetu. Ni kama alivyoona katika wito wake, ni neema ya Mungu inayomwezesha, na hiyo neema ya Mungu kwake anahesabu kwamba inatosha kabisa, na ndiyo hiyo inayoendelea kumbidisha katika utume wake huu anaokuwa nao. Paulo mtume anasema kwamba neema ya Mungu yatosha, maana uweza wangu hutimilika katika udhaifu. Si kwamba naweza kila kitu, lakini tunakwenda tukitambua kwamba neema ipo ya Mwenyezi Mungu tukiitumia vema, lakini vile vile kama wanadamu tunayo madhaifu, tunayo mapungufu yetu ambayo tunakuwa nayo. Sasa tunapofanya shangwera kama hizi, ni wakati wa kujitathmini, na tunapofanya tathmini tunagundua nguvu yetu iko wapi, tunagundua udhaifu wetu uko wapi. Na sasa tunaamua kwa hatua nyingine ya mbele. Baada ya kusherehekea miaka 25, nimeona kwamba labda nilikuwa sitimizi Wajibu wangu ipasavyo kama padre, na sasa ninaamua tangu leo kwenda mbele, nitabadilika, nitatimiza yale ambayo yako katika wajibu na uwezo wangu kwa neema na msaada wa Mwenyezi Mungu anaonijalia au anaowajalia hawa ambao leo hii tunasherehekea na kuwashangilia, kwamba ana kipindi cha kuzaliwa na kusoma na kufanya kazi katika vyuo vyetu na mahali pengine ambapo mama kanisa amemtuma au taifa, lakini vile vile ana wajibu sasa wa kuliongoza jimbo la Kondoa pamoja nasi wanabaraza katika baraza letu la maaskofu Katoliki wa Tanzania. Tunashirikiana katika hilo na kwa kweli tunahusudu na kushangilia utume na kazi yake anayoifanya mshangwera wetu. Ni kama alivyoona katika wito wake, ni neema ya Mungu inayomwezesha, na hiyo neema ya Mungu kwake anahesabu kwamba inatosha kabisa, na ndiyo hiyo inayoendelea kumbidisha katika utume wake huu anaokuwa nao. Paulo mtume anasema kwamba neema ya Mungu yatosha, maana uweza wangu hutimilika katika udhaifu. Si kwamba naweza kila kitu, lakini tunakwenda tukitambua kwamba neema ipo ya Mwenyezi Mungu tukiitumia vema, lakini vile vile kama wanadamu tunayo madhaifu, tunayo mapungufu yetu ambayo tunakuwa nayo. Sasa tunapofanya shangwera kama hizi, ni wakati wa kujitathmini, na tunapofanya tathmini tunagundua nguvu yetu iko wapi, tunagundua udhaifu wetu uko wapi. Na sasa tunaamua kwa hatua nyingine ya mbele. Baada ya kusherehekea miaka 25, nimeona kwamba labda nilikuwa sitimizi wajibu wangu ipasavyo kama padre, na sasa ninaamua tangu leo kwenda mbele, nitabadilika, nitatimiza yale ambayo yako katika wajibu na uwezo wangu kwa neema na msaada wa Mwenyezi Mungu anaonijalia au anaowajalia hawa ambao leo hii tunasherehekea na kuwashangilia. Maisha ya padre si maisha rahisi. Maisha ya padre ni maisha ya upweke. Maana padre leo hii anaweza kuwa anafanya kazi hapa kathedrali na nini au katika parokia fulani fulani, akafahamiana na kuelewana na watu mbalimbali, akawa kama marafiki na jirani zake wema. Lakini ni lazima awe tayari vile vile kuondokana na mazoea yale ambayo ameyapata pindi pale atakapoombwa na mama kanisa aende mahali pengine. Na uzuri wa bahati tunaokuwa nao ni huu kwamba unapokwenda mahali fulani watu wanapata hadithi, na siku hizi za mitandao ndio haya kabisa. Baadaye sisi wakazamani kidogo napata mitandao hivi na hivi, hivi na hivi, hivi na hivi, mnampata huyo hivi na hivi na hivi. Sasa ni juu yako kuthibitisha kwamba yale yanayosemwa kama ni umbea kweli unabakia ni umbea, na hilo tu linawezekana katika utendaji wako unavyojitoma katika kazi ya huduma ya Bwana kwa ajili ya watu bila kufungamana na huyu na yule na yule kipekee, kana kwamba kama vile watu wa ndoa wanavyofungamana, kwa kwamba huyu ndiye huyu, lakini wewe ni baba wa wote, na kila huyo unamkaribisha na kumkarimu na kumhudumia kwa kadri ya hitaji lile ambalo lipo la kimwili na au la kiroho. Na hivi ni kuhakikisha kwamba Ishi maisha yako kwa uaminifu kadri ya neema ya Mungu inavyokuwezesha na kutimiza wajibu wako, ukijua na kutambua kwamba haya ndiyo mapenzi ya Mungu. Hiki ndicho ambacho Mwenyezi Mungu anataka nikitende kati ya taifa lake kwa ajili ya ustawi wa ufalme wa Mungu hapa duniani na kuwaongoza hao uliokabidhiwa katika hatima ya maisha ya kila mmoja wetu ambapo ni mbinguni. Shukuru mshangwera wetu na wenzake kwa kuweza kunialika kushiriki katika sherehe hizi ambazo wao wameziishi kwa mwaka mzima. Wamefanya mafungo, wamesafiri, wamefanya hija wengine na nini, na hata juzi tu kabla ya kuingia hapa tulipo, basi walijikusanya mbele za Mwenyezi Mungu ili azidi kuwajaza neema na ari katika utume wao wa kuendelea kuyatolea maisha yao kwa ajili ya Kristo na kanisa lake. Tuwaombee wadumu katika wito wao. Neema na amani iamue mioyo